Kijana wa kiume, usije ukajenga kwenye kiwanja cha mwanamke. Yaani sijui mke wako, sijui nani, eti unajenga, eti unajipeleka kielele cha kujenga kwamba umepata kiwanja cha bure. My friend, ha! Utakiona cha mtema kuni, utakiona cha mtema kuni. Au mko kwenye sijui harusi, unapewa kiwanja na baba mkwe, baba wa binti kwamba tunawapa kiwanja na yeye nyumba ya kukaa. My friend, wanawake, wakina mama, yaani siku umemuuzi kidogo tu, saa 8 usiku atakwambia hii nyumba bomoa, bomoa ni nyumba lako uondoke nalo. Bomoa ni nyumba lako uondoke nalo. Mnakaa kwenye nyumba ya urithi, nyumba ya baba mkwe, anakwambia hey, kwanza sasa nani aondoke, mimi wewe? Ujue hapa ni nyumbani kwetu. Nimekutana jana na fundi mmoja, fundi wangu mmoja kwenye masaiti. Ananiambia sasa brother, naomba nikae basi kwenye hii site hapa. Nikamwambia kwa nini? Anasema pale nyumbani kuna mgogoro bwana. Nikamwambia kwa nini nyumba si ya kwako ile? Anasema si unajua kile kiwanja nilipewa bwana, nilipewa na baba mkwe. Yule mwanamke kashaota mapembe. Jamaa sio wamegombana nini, sijui mwanamke kapata bwana mwingine huko. Anamwambia kwanza wewe kama vipi ondoka na nyumba yako bwana. Ondoka na nyumba yako, mimi nataka nijenge kwanza, sitaki hii nyumba ni mbaya, nataka nijenge nyingine. Sitaki kabisa. Kwa hiyo kijana wa kiume usije ukachukua vitu vya bure vya mwanamke. Mimi ashanikuta siku moja, kitanda tu. Kitanda tu alikuwa ni cha mwanamke, kitanda tu. Akaniambia hivi kitanda unajua bei yake? Jamani, ndio wameumbwa hivyo, wala sio lawama na wala sio kwa ubaya. Yaani sio kwa ubaya. Yaani kwa mfano yale vijana mapumbavu ambao waga wanapenda kukaa kwa wanawake, eti unaenda unakaa kwa mwanamke eti baby baby baby, unakaa. Saa 8 usiku anakufukuza. Message tu imeingia kwenye simu yako hapo, hamjaelewana tu. Au hujapeleka moto vizuri. Anakuambia we, ondoka saa 8 usiku, saa 8 usiku toka. Sitaki kuona hapa. Wewe mwanaume gani unakaa kwa mwanamke? Toka na virago vyako. Kwa hiyo siku zote my friend, cha mwanamke ni cha mwanamke, cha mwanaume ni cha wote. Yaani cha mwanamke ni cha mwanamke, cha mwanaume ni cha wote. Ndio iko hivyo. Hii ndio iko hivyo. Yaani usitaki kulazimisha. Yaani wewe unajua hata mshahara wa mwanamke unamhusu yeye. Yeye na familia yake huko, lakini wa kwako wewe mwanaume au pesa zako zinahusu familia, yaani familia ni ya kwako. Mke wako na watoto na wengine na ndugu zake. Hadi ndugu zake wala kuhusu wewe. Unaelewa? Lakini wewe ndugu zako ni ndugu zako wenyewe, watoto wako wanakuhusu wewe mwenyewe. Sio unanipata? Kwa hiyo kijana usije ukaipeka kelele. Kwa mfano hili nyumba hili. Si unaona hili nyumba hili? Mimi sijalimalizia na mimi nina watoto wa kike. Umeelewa? Kwa hiyo akija pale mko kujipendekeza pendekeza, namwambia haya chukua nyumba hiyo, malizieni hiyo nyumba mkae kwa yeye nyumba. Akikaa sasa huyu mtoto wangu samaki na watoto mimi wa kike afu warembo balaa. Wakikaa unaweza kugombana siku moja tu umepishana maneno, maana kugombana ni jambo la kawaida. Anamwambia hey, kwanza mimi nilikulazimisha umalizie hii nyumba, nilikulazimisha umalizie nyumba. Mama, fumua vitu ambavyo vinani, nyumba hii ni ya baba yangu kwanza. Hivyo ni ya kwangu nilipewa vipi? Kwa hiyo kijana, unaona nyumba hiyo usitamani. Vile vita vile kama kitu wanasema bado ni wadogo. Uelewa, bado ni wadogo. Walikuwa wakubwa na chukua nyumba hiyo, kama una mume uko malizia naye. Hata kuja kutimulia siku moja. Follow for more videos hapo andika professor unashusha nondo za international. Yaani sio international, international. Gonga like have comment below. Andika tuko pamoja, hatufanyi ujinga.